Winnipeg Swahili TV. Leo ni siku yetu nzuri tena, tunakutanana na wandugu. Karibuni sana kwa kila mtu mwenye anatufata kwa siku ya leo, nawakaribisha. Mbo kama gisi tulikuwa tumetangaza wiki ijayo kwamba leo ni siku nzuri ambayo tutaongelea kuhusu nyumbani. So topic yetu ya leo tutaongelea sana kuhusu viongozi. Viongozi ndio chanzo la vita nyumbani, ama chanzo cha yani ile vita yenye iko nyumbani ni viongozi ama sio viongozi. So njo kitu tutaongelea sana leo, na pia tunawakaribisha sana kama ni mara ya kwanza yako kwa kutufata kwa Winnipeg Swahili TV. Tunaomba, tunakuwa na nimero yetu pale vile unaweza tupigia simu juu ya kuchanga ya kutupatia mawazo. Mawazo yako pia inaweza kuwa ya muhimu sana. Tunakukaribisha, usikose kutupigia simu. Tutashare namba yetu hapo kwa screen, utaiona baadaye. Unaweza tupigia simu kwa gisi tuko tunaongea. Alafu kama kawaida yetu niko na wandugu wenye tuko nao hapa kwa Winnipeg Swahili TV. So tutaenda kwa umoja umoja, apasha kuji introduce, aseme jina yake, atajitambulisha kwa majina. Acha tuanze na ndugu Espoir. Najua last week alikuwa shughuli, anaweza jitambulisha peke yake na tuambie alikuwa wapi. Espoir, karibu.
Okay, asante sana kaka Kiza kwa parole. En fait, gisi mnajua mie ni mtumishi wenyu wa kila siku Espoir bin Mushokole. Kama vile ndugu yangu alisema semaine passée sikukuwa, nilikuwa nazulika na shughuli za maisha. Unajua kama tutoke atukule, na Biblia inatuhimiza asiyefanya kazi na asile, na kama ukula utakufa. Sasa kwa kuevite vile vyote tukafungiwa kidogo, lakini leo tuko pamoja kabisa. Karibu sana kwa mada yetu ya leo ya iko hapo kwa screen, ukisoma utaiona, ambayo inasema kama ni wanasiasa njo wanachangia juu ya insécurité mu nchi yetu, ndio itakuwa point yetu ya leo. Uko Mkongomani, haijalishi unatoka wapi, uko Mkongomani, shipote na tuinire ni Kongo. Unajua Kongo wetu mzuri, unajua nchi, unajua mahali natoka, unajua wanasiasa wetu wote gisi wako na tabia zao na tunazijua. Njo kwa maana numéro yenye iko pale haiko ya prestige, ni numéro iko juu yako pale, haiko juu yetu, bishi tuko nayo ni juu yako. Utaweza kuwa na maoni ya kuchangia, unaruhusiwa kupiga simu, na ukitaka hata ikikupendeza unaweza share hii video, hii emission plutôt kwa mtu yeyote, naye achangie, tuendelee kusaidiana. Unajua wanasemaka mkono moya ipigake ngoma, shini mkono moya na we ni ingine, tukikutana tutadumbuiza kabisa ngoma na watu wanacheza. Kama tena vile wa baba wetu walituambiaka zamani, aseme kidole kimoya ifunjake chawa, juu chawa ivunjike ifo vidole vikutanane wote ndio bifinye chawa pa na chawa inavunjika. Ndio kwa maana tunakuhitaji sana, mchango wako ni wa maana sana. Wewe kututizama kabisa unatutia moyo, ukitupigia unatutia moyo zaidi, na unafanya kazi ya mzuri sana kwa hii mada yetu ya nani ya wanasiasa njo chanzo wa insécurité ndani ya nchi yetu. Karibu sana kwa Diaspora Show chini ya Winnipeg Swahili TV. Karibu sana.
Asante sana ndugu Espoir kwa introduction yako. Tumemsikia ndugu Espoir, na pia tuko na ndugu yetu mwingine hapa ambaye tutakuwa naye katika siku ya leo kwa hii emission yetu, so anaweza jitambulisha yeye ni nani. Karibu sana ndugu.
Asante sana ndugu Kiza, nashukuru pia kwa kuweza kutukaribisha. Mbele ya yote kwanza tunashukuru na tunawaomba watazamaji ambao mnatufuata, tunaomba radhi kwanza, na zaidi ya yote tunataka kuwashukuru na kusema asante kwa kuweza kujiunga pamoja nasi, na tutakuwa hapa kwa muda kidogo, na Tutakwenda kuzungumza kama vile walivyosema, kuna nambari hapo mbele ambayo unaweza kupiga na hiyo namba inaweza kutusaidia. Ikiwa utaweza kuwa na swali basi ni mzuri, sisi tutashukuru. Asante sana.
Asante sana ndugu Baleke kwa introduction yako mzuri. Bo, kama gisi tulisema siku ya leo tutaenda kuongelea kuhusu viongozi. So viongozi wetu wa nchi, sio kila kiongozi lakini viongozi wa nchi, kwa sababu leo tunaongelea mada yetu ya leo ni kuhusu nchi. So na kama ni kuhusu nchi inamaanisha kiongozi mwenye tutaongelea leo ni kiongozi wa nchi. Anaweza kuwa ni rais, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa governor. Au ndio viongozi wenye tutaenda kuongelea leo. Sasa mbele tuende tuongelee, tujue kama ni hao njo chanzo cha vita nyumbani. Tungetaka tujue kwanza kiongozi ni nani. Njo inaweza kuwa mzuri kila mtu kwanza akuwe na picha ya kiongozi, yeye ni nani na kazi ya kiongozi ni nini. Yani kiongozi wa nchi kazi yake ni nini. So tukijua kiongozi kazi yake ni nini na yeye ni nani, ni hapo njo tunaweza kujua kujudge vizuri kama hao njo wanatutupa motoni ama si hao njo wanatutupa motoni. So tungeanza kama jinsi nilisema, hata pia na wewe unaweza tupatia maoni yako. Haiko mwenye iko tu hapa ndio anaweza pana maoni yake, anaweza hata pia na wewe kama uko na cha kuchangia ya gisi tunasema kiongozi ni nani, unaweza tupigia simu wewe unatuambia selon mie kiongozi ni hii wa hivi na hivi na hivi. So karibu sana, usisite kutupigia simu ama usiogope kutupigia simu. Mawazo yako ni mazuri, inaweza kutusaidia. Bo ndugu Espoir, acha nianze na wewe. Selon wewe, nani njo kiongozi?
Okay, kaka Kiza, kiongozi kwanja, kama inakuya kiongozi kwanja, nani kiongozi? Kiongozi ni ule mwenye anaongoza. Ule mwenye anaongoza kwa ngambo yangu ndio kiongozi. Na anaongoza nani? Inabidi kuwa kiongozi, inabidi kwanza ukuwe na kundi au na watu fulani. Sasa wale watu woko mwao, juu na wewe ni mtu kama wale watu. Sasa wewe ndio na representer wale watu. Pale ushakuwa kiongozi parce uko na watu ni biko chini ya mamlaka yako, utawaambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Pale unakuwa kiongozi tayari. Ndio nasema kiongozi ni yule mwenye na mamlaka ya kuamrisha kitu ama ya kuongoza kundi fulani kitoke hapa kiende hapa, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Asante sana.
Ya, ndio.
Asante sana ndugu Espoir. Ye amedefine kiongozi ni mtu mwenye iko na uwezo ama mamlaka ya kuongoza na watu wakamfata. Njo venye yeye anasema kiongozi. Ndugu Baleke, sijui we kiongozi unaweza kuwa na definition nyingine tofauti na yenye Espoir alipeana?
Ya, mimi binafsi nashukuru sana kwa kuweza kunipatia hiyo nafasi. Mimi kufatana na mimi jinsi naweza jua kwamba kiongozi, mimi najua kiongozi ni mtu ambaye anakuwa ile tunaita mkiingereza role models. Yaani kiongozi kwanza kuna neno linaitwa uongozi. Yaani inamaanisha wewe unakuwa mfano, unakuwa like unaongoza, yaani wewe kazi yako we uko mbele, wewe ndio una lead wengine. Unaona? Yaani watu wengine wanaangalia kwako wewe. Unaona? Unakuwa exemplaire mu communauté, unakuwa exemplaire mu mungini, unakuwa exemplaire mu yaani kila mahali kwenye watu wanajaribu, unakuwa reference kwa watu wengine.
Okay.
Ya ndio venye mimi naweza zungumzia kuhusu kiongozi.
Okay.
Ya.
Kama gisi mimi nilikuelewa, unasema inamaanisha kiongozi ni mtu mwenye anajua yote ama hapana. Njoo ukiniambia kama ni exemplaire, maana tumufate tu kwenye anatubeba, tumufate tu.
Kawaida tunapasha wakati mtu anaitwa kiongozi tunapasha kumfuata. Maana yeye ndio tukiona historia ya Musa, turudie Biblia.
Bien sûr.
Musa alikuwa leader. Na wakati mtu anamuita leader tunamfuata.
Ijapokuwa sasa kwa vile venye atafanya hata vifanya jinsi anajisikia. Unaona, ndio sababu wanamwekea watu nyuma ili kukuwa namuonesha sasa. Kwa historia ya Musa kulikuwa Musa, kulikuwa wakina Joshua, wakina Caleb walikuwa pale nyuma, unaona? Na kumaanisha ukiwa kiongozi haijamaanisha kwamba unaweza fanya vile unajisikia, hapana. Wewe uko pale kubeba maono na kuongoza watu kufatana na jinsi umepata instruction. Unaona? Sema inaweza kuwa premier ministre. Premier ministre haizi kutembea jinsi anataka. Anatembea kufuatana jinsi president alimuinstruire atembee, okay? Na premier ministre ama president tuseme sasa juu ndiko yule ya nchi. Anakuwa deja na kitu inaitwa constitution. Na ile constitution ndio yenyewe inamuongoza. Haizi fanya kitu tofauti. Haizi fanya kitu tofauti na jinsi constitution inasema.
Na gisi katiba haisemi.
Unaona?
Okay.
Na ndio sababu ninataka kusema kwamba kuna kitu kinaongoza mtu. Hata kama unaweza kuwa kiongozi, mekuko kitu kingine na wewe kinakuongoza.
Okay.
Na ndio sababu kiongozi anaweza kuwa kiongozi lakini anaongoza watu walimchagua kusudi awaongoze. Me haijamaanisha kwamba hawajui njia. Wanajua njia ila wanataka mwenye atawa direct awasaidie katika kwenda kwa ile njia.
Okay. Haiko kiongozi tu njo iko na wow. Kama ni ulisema maono, maono njo vision.
Watu wako na mavision. Ndio.
Okay. So ni kiongozi anakuanga na vision ya nchi gisi itaenda ama aje?
No, kiongozi anatembea na constitution. Hata wewe sasa wakikuchangua wakuweke kukongo utaweza iongoza. As long as utembee mwa ile nini ya constitution, ile vile constitution inasema, si ndio? Lakini ukikuja na vyako ndio pale sasa utaona watu wanaanza kujiinua nyuma. Sasa wewe utataka kufanya d'accord, utaongeza vitu vyako ndani. Unaona? Lakini en vrai dire utakuta kama unatembelea constitution, unasema constitution inasema nini? Unaona? Ya president anaweza kuwa mtu yeyote as long as anafuata ile katiba inasema nini ya nchi. Unaona?
Ambao sama unaweza kuwa na vifanya contraire kidogo.
No, selo mimi hiyo ndio mawazo yangu mimi juu yeah.
Yeah. Sijui ndio. Hapo tunakuelewa vizuri. Sijui Espoir unasemaje hapo.
Juu ya uongozi. En fait, mie kama yeye mama kama kiongozi njo mtu anakuwa na vision, mimi napinga kwanza ile.
Sijasema kama kiongozi ndio anakuwa na vision.
Parce que
Nilisema kiongozi. Unaona? Nilisema kama mrudie jinsi nilisema. Nilisema hivi, eh? Kila mtu anaweza kuwa na vision. Me kuna mtu wewe anakuwa na délégué, huyu ndo délégué, huyu ndo kiongozi anawaongoza. Haijamaanisha nyinyi hamna mawazo. Me akienda kinyume na vile vyenye constitution inasema, ndio sababu wale wengine wanatokeaka sasa. Tuliona vile vilitokea Kalemi. Si mshaona vile vilitokea Kalemi kwa Zoe. Si mliona? Eh? Zoe alikuwa anawaongoza. Me watu wakasimama wakasema hata hivi wenyewe natubeba hemo habiko hivi. Unaona? Si wakasimama wakasema ni destitution. Il faut toke. Unaona? So iko kiongozi me anaenda kinyume na vyenye watu wanataka. Unaona? Ndio sasa anasema kiongozi iko pale kutulead, anatulead. Tunaweza kuwa hapa si wote, okay? Mnaleta mawazo zenu nyi wote, na mimi ndio kiongozi kwa mfano. Mnaleta mawazo zenu, mie ndabeba zile mawazo zenu. Unaona? Mkinituma ku parlema, kama tusema kama mbunge anapasha kuwa ku parlema, anabebaka tu ndo maana haiko asema anabeba vyake, me anabeba venyewe nyi watu mlimwambia ndo abebe.
Okay. Bo, Espoir wewe ulikuwa na maoni tofauti ku
Si kama kuna tofauti peut-être yenyewe mnaweza ongeza tofauti.
Okay, anitafuta sema juu kwanza turudie kwa unasema ya Kalemi, na mimi napata hii fursa ya kusema juu ya Kalemi kuonesha ba district wengine wenye wiko mu parlement provincial ya Kalemi. Unasema seme batu njo balisema ye Zoe hakuwa kabisa alikuwa anataka. Hapana, ni kikundi ya watu wenye biko contre na maendeleo ya nchi njo balifanya vile pour que ule jamaa atoke pale. Unajua ule jamaa parmi ba gouverneur benye biko mkongo pour le moment, hakuna mwenye ashafanya ma œuvre ule jamaa ashafanya mu. Mkiangalia tu mikale muangalie, mnafuata nani ma information za Congo, ba gouverneur bote betuko nao pour le moment, hakuna mwenye alishafanya bya mzuri mu province yake sawa ye sawa vile Zoe. Lakini pourvu que kuko wengine benye hawapendake maendeleo, maana maka tu adui ya mkongomani ni mkongomani tu, adui ya mkongomani Ikafika wakati mwingine bananza muuliza aseme franga zenye uko unafanya mu maendeleo uko unazitosha wapi?
Na ndio tunasema
Olko wengine wenye batokee mu avion ni mavaa vie hababaulizake vile yote. Lakini yule mwanasaidia inchi ni groupe tu ya batu benye naweza sema akili ifanye kazi, benye biko na ambition ya pouvoir, banenda pale juu ya tamaa zabo bo peke, njo maana vile vitu vinatokea.
Ba individu.
Gisi ulisema sema kiongozi ukitaka mfalme ya parlementaire anaenda kule anabeba maoni ya watu mparlema banaenda yongea. Me kwetu haiko vile. Kwetu hiyo bo banekalaka mule, sijui kama wanatokaka wapi. Hauta mwana anaenda kutana na peuple pour kabebe bilio zabo, ajue wanonyaka mule wanavitoshaka wapi. Nime mie de ma part make mister, kama mtakubaliana na mie, mimi sijue kiongozi ni ule mtu mwenye anaongoza kitu na anafanya ile kitu na convaincre batu, anachagua. Sasa hivi Musa alimuita kiongozi juu ya nini? Ni paske benye alikuwaka anafanya ndio sasa alikufaka batu bakalia.
Tu ile mqualifier.
Kuko lo watu bataka kufa Kongo, watu wanasherekea na ni kiongozi. Ya nini? Hana sifa za kukuwa muongozi. Buongozi nayo unapaswa kuwa na sifa. Na masifa ya mzuri ya kiongozi ni kwa matendo yenye uko unafanya. Ndio kiongozi kama sasa tuko na kiongozi.
Njo tulikuwa tunasema tulikuwa kuhusu vision, eh? Alipana vision akasema mbo c'est vrai que me kitu kenye mi najua kwamba kiongozi ni mtu mwenye iko na vision, iko na vision ya kundi. Na selon mie hakuna kundi inaweza endelea, hakuna nchi inaweza endelea kama hakuna kiongozi. Ushona, malgré que
Na kiongozi kwanza hawezi kosekana.
ndio vision zina ndio mnaweza kuwa na il faut kwa pakuwe mtu mwenye atafanya hiyo kitu kitimie,
Kiongozi hawezi kosekana. Représentant donc. Mie de ma part, mtu yeyote mweko na conscience, mweko na uchungu ya kikundi yake, anaweza fanya ile kitu kitimie.
yani kikuwe réalisé.
Mtu yeyote tu mweko na conscience, parce que kiongozi mwana conscience hana uchungu ya kikundi yenye anaongoza, hakuna vya ataweza fanya.
Okay, maana kwanza akuwe kwanza na hizo sasa ni sifa ama ni maqualités ya kiongozi, naweza sema
Ndio
Ni kama qualité sasa hizo tuliposema.
hizo tunaweza sema sasa ni maqualités ya kiongozi, akuwe na uchungu,
ndio uchungu kwa sasa kuko na souci kabisa
Vigezo.
souci kwanza ya développement ya hiyo nani, bien sûr.
ya batu benye anaongoza.
Alafu na akuwe ni mtu mwenye na maono. Est-ce que réellement kiongozi anaweza kuwa juu Solomon ulikuwa unasema kwamba kiongozi ni mtu mwenye batu wanaweza tayarishia kitu, tuseme vision, kisha wanampatia yeye anakiréaliser, anakifanya kikuwe réalisé, yaani wanamtumia kama chombo ya vile vitu viko réalisé. Bon, ma question c'est celle-ci: est-ce que kiongozi anaweza kuwa na vision yeye peke tu yenye analeta juu ya kubénéficier groupe?
Ndio,
Est-il possible?
c'est très possible kabisa, parce que amwezi hapa sana nye n'importe qui. Faut muangalie ule mtu kule mweko na ile compétence ya kuongoza. Juu kuongoza kikundi nao ni don. Haiko n'importe qui ataweza ongoza. Toka tu hapa tuko shi wote, lakini mwenye na ile don ya kuongoza ni huyu. Sasa shi wengine tuko nyuma yake tunakuwa namsaidia. Ndio tunasema vile.
Ndio,
Ndio unaka shote ukisoma majorité banatoka ba kwanza masomo hako wanakuwa ba chef de classe.
sio lazima.
Ayaki kwa chef de classe jua nini? Peut-être iko na akili ya masomo ndio, mais akili ya ku maintenir nani silence masomo hana hayo. Haiko maki tuko na compétence kwanza, niko ma critère ya kukua kiongozi, kwa compétent.
Sasa tuangalie nchi kama yetu, tuangalie sasa nchi kama yetu, sie tuko na nchi gani? Tunatombe fasi gani? Eske tunatombe mwinchi yenye tunapatiaka kiongozi mawazo yetu gisi atatufanyia, ama ni kiongozi ye peke anadécider? Njo kitu ke tunaweza angalia juu tukiangalia nchi kama yetu, eske kuko venye tunapangiaka
Maisha.
ba viongozi wenye batatufanyizia, ama ewo njo banakiaka na venye ewo wanaona vinaweza kuwa vizuri kwetu?
Sasa bahati mubaya wale viongozi hawayake tuona shi wenye tuko na shida. Hako vile papa.
Njo tuangalie sasa, sie tunatombe fasi gani?
Bahati mubaya hawataki tuona shi wenye tuko na shida, habatusikilize.
Abataka kutusikiza donc abasikiaki kwa sisi.
Habana besoin yetu. Maki habana kama habana besoin yetu shi donc habana besoin ya maendeleo. Na critère ya uongozi habana bafe kwa viongozi. Yeko pale juu ya besoin zake personnel. Hana besoin ya nani, hana maoni ya watu. Yuko na maoni yake ya tumbo yake na fitiri yake yeye na watoto yake. Njo mali sisi tunawaka nayo mwele nchi yetu ile. Tuko na viongozi lakini viongozi wenye habana haja yetu sisi. Kama napendaka baongoze majiwe mimi sijui.
Mbo problème tushona kwenye tunatombe, lakini ni sie njo shida, atuwapangie vya kufanya ama ewo tunawaaminia sana ewo watuletee venye wanapenda.
Unajua kupangia kwa mtu ya kufanya c'est une chose, kuona ule mtu nao mpangie ni une autre chose. Vitu mbili tofauti. Unaweza kuwa na vya kupanga, sasa mimi napanga hivi na hivi. Sasa ule mwana kurepresenter dupa upate ile bahati ya kumuona, mwambie shie shida yetu ni hii na hii na ni problem. Njoo hatuna Kongo. Tuko navyo, mateso tuko nao, souffrance tuko nazo, lakini mwa tutaziambia na iko sasa bazijue wanajuaka. Lakini pourvu que souffrance yetu peut-être anajuaka ibénéficier mo d'une façon ou d'une autre, haezi kia tusikiliza. Haezi kia tusikiliza maki yeye anabakia tu pale juu yake yeye peke tu.
Sasa hebu ikakuwa swali kwanza ni tunakimbia. Sasa hiyo inakuwa aje kusema tuweze kukuwa na insecurity? Ikaingilia wapi sikuwe mu insecurity?
Unajua hata mtu mwenye yuko na njaa iko insécurisé. Unajua kwa vile.
Insécurité alimentaire.
Hata kama mtu mwenye yuko na njala naye kwanza ni wasiwasi ile. Ndio unajua leo kesho ndio kufa na njala.
Tuna na ndio sasa nauliza, je, tunasema sasa tuliko tunaongea juu ya mtu wa insecurity juu ya njala ama juu ya vita ama
Unajua vile?
Bon,
Insécurité yote en général.
yote en général.
Parce que kuko bengine benye habiko ku frontière habogope adui atakia bengilia. Bio kama bano biko na insécurité mwa ile nchi yao. Juu ya nini? Kama aba benye tuko na wafikiria njo waongozi wetu bakwenda kutureprésenter. Boy njo biko nafanya tunateseka hivi hivi. Juu na siku na insécurité. Juu anajua n'importe quel jour ataweza kuya ana drogue watu wenye akili nabo habiko sawa na kitu kidogo bafanye vile hivi na batafanya.
Donc c'est l'espoir, kama mi nakuelewa bien, we unatupia mzigo viongozi peke yao njo chanzo ya maneno.
Mimi nasema parce que banasema hivi kama kiongozi mwenyeko bana tusikwenda mbali. Tunaleta exemple yenyeko typique Magufuli wa. Magufuli tusie tukwenda de gauche à droite Magufuli ule kwenda aliwaka ferme mu décision zake na aliwaka na buchungu ya watu yake.
Eske walimpenda? Eske walimpenda?
Benye alikuwa contre maendeleo njo kumpenda, lakini bale benye walikuwa na souffrance walikuwa wanateseka, unaona walikuwa tosha manguo apite gari ya maiti ipite.
Ah, dans ce cas maake unaunga mkono kwamba kiongozi anaweza kuwa na vision yake yenye
Na vision yake tofauti.
Nilisema
itabénéficier watu wote.
Aha. So nasikia pale sasa.
hivi, nilisema amakwenda compétent kiko na vision. Nilisema ataweza kiko na vision, mais vision yake ye peke haitoshi. Ndio maana unaona iko na ba ministre, iko na haba na haba na haba na bakumusaidia.
Okay, tuseme hivi kwanza, eh?
Yeah.
Hata kama anaweza kuwa na vision yake, eh? Hawezi iimpose kwa wengine. Akiimpose kwa wengine anakuwa dictateur.
Mais dictateur ni kiongozi.
Unajua? Ndio niko nasema akiimpose kwa wengine anakuwa dictateur.
Naye ni kiongozi.
Sasa anaweza kuwa na mawazo naye, okay? Ni kiongozi, mais anaweza kuwa na mawazo. Unaona? So akishakuwa na mawazo, anaweza pia iambia wengine kuna haya mawazo. Munisaidie sasa tuitembelee na sisi tuone. Mais anaweza weka motion na wanaikatala.
Ndio vengine banani nao viongozi njo tuko naongelea, njo tuko tunaongelea.
Sidhani viongozi nao. Ya, mbo tunaangalia d'accord, tunaongea juu ya viongozi, mais viongozi wanazidiana.
Bon. Yeah.
Huyu anaripoti kwa huyu, huyu naye anaripoti kwa huyu, huyu naye anaripoti kwa huyu. Ni kama vile wanasema mu nyumba, baba, ha? Baba, mama, mtoto, mtoto anaripoti kwa mkubwa yake, mkubwa wake naye anaripoti kwa mama, mama naye anaripoti kwa baba, baba naye anabeba kwa Mungu, tuseme sasa vile vitu kama vile, unaona?
Hao wanakamata fimbo.
Ama yeye anachukua decision. Na ndio hiyo sasa tuko tunasema uongozi, mtu anaweza kuwa kiongozi mu pays, okay? Unaweza kuwa kiongozi. Mais kuko decision finale yenyewe unachukuaka. Na ndio sababu anakuweka pale sasa. Wewe ndio unaweka sasa decision finale. Ndio sababu bunge iko, Watu wadiscute kitu mubunge, ikishakubaliwa kiletwe sasa kwa président. Kinaweza fika pale président ama kiongozi mwana maana ikatala bado. C'est possible.
Mais ikishapita mubunge, président ataka astake, lazima ata approuver. Ndio na waka vile.
Bo déjà kwanza inakwaka ni nani yake kwanza.
Inatokana na viongozi.
Eh?
Ni chama kwanza inakuwa ishaongea.
Ndio.
Si njo ile na benye bataitika kuikatala ni batu yake.
Unaona? Ni watu yake, so anakuwa kashawaambia tuipitishe.
Ndio. Pitishi.
Ama msipitishe.
Yeye atasaini. So ina bo ikikuwa
Si unaona déjà?
Njo mimi njo nilikuwa nasema hivi mimi kwanza paske mwenye alibaka définir moya ya uongozi ni mtu tu alikalaka kawaza.
masema.
Njo na mimi ndeze définir mufaso yangu mimi. Mie kiongozi mwanafaa kwa kiongozi ni ule mtu ile uongozi yenye iko nayo inafalia batu benye anaongoza. Njo mie ndeza sema vile. Ukikuwa kiongozi na ile uongozi batu wanaongoza wabénéficier kitu. Kumie vraiment hauko muongozi, hauko kiongozi, haufai kwa kiongozi kabisa. Porque nikwete kiongozi, tuone uongozi yako na watu wenye unaongoza inawafaidisha kunjia moya ama ingine. Njo kiongozi ule de ma part mi sisemi ma définition ya basomi hiyo, hapana, yangu mie ile yangu kabisa, yangu njo ile kiongozi kabisa, njo nameko na buchungi ya watu, mwanabeba maonyo ya kikundi me anaitekeleza, njo nani kabisa ule.
Okay. That's good. So manake sasa mbona sasa ni nini sasa inaweza kuwa shida ya kwetu? Tuko na shida ya uongozi ama tuko na shida ya nini? Juu kama unasema kiongozi ni mtu mwiko na souci, na wakikuja kutulomba kura wanatuonyesha wako na souci. Kama huko unasema kwamba kiongozi ni mtu mwenye anabeba mzigo ya watu juu vile vitu vikuwe réalisé. Bo shida kwetu ni nini? Ni kukosa viongozi ama shida ni kwetu raia?
Au fait, mie ndeza sema na mi nazo yake sema na ndakuwa naisema kama siaona mabadiliko. Mi shida ni kubale ba leader paske sasa banakia kwetu bananyaka na ma nani zao, bananyaka na masera zao, si ndio? Banasema mie nikifika pale ndafanya hivi, nikifika pale itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini un mois après akishafika pale tunampatia kazi ndio tufanyizia, ana dévier mission. Tunampatia tufanyizia kazi, ana dévier ile mission. Shota nyambia shida ni kwetu tena shie. Shi make alitu unajua kuko mwingine watu kuongea kabisa walijaliwaka na kuconvaincre hapa unatosha hata nguo unampatia. Kumbi ndio tunakata maloba sukari. Ndio bangala wanasema maloba sukari zile. Problème mimi ingali kabisa ni kubanani. Maki hatupataka bali batu benye biko na ile esprit patriotique, ile uzalendo habana hayo. Maki banataka tu pale juu ya tamaa zabo na faida zao wenyewe. Sisi wengine ambao tulisumbuka tunaamka masenke kwenda wachagula tu nikaa batatuletea maendeleo hananaka. Na ile yote mimi naonaka ni tete ya kitete. Pasa ba tukikuwa tete nyeko nguo anakuwa na ba poursuivre hivi na hivi na hivi, anapatia kumustari kama Papa Magufuli, Mungu amrehemu. Ile nchi tutaweza kuwa mbali sana.
Oh.
Yeah.
Maana tuko na shida tu njoo ya presidency.
Ah, leadership. Sime présidence leadership.
Juu ukisema tete unakuwa unamaanisha nini?
Eh?
Ukisema tete utakuwa unamaanisha nini?
Parce que
Juu sasa ulisema tete
président anakatazaka député asiende kwenye balomvotea asikie banonyako, anamkatazaka kweli?
kumkataza asifanye nini?
Asiende mahali kwenye alikuwa élu asikilize shida za wananchi azibebe kule vile. Eske président anakatazaka ile kweli? Au hatujui? Parce que itaweza kuwa anakatazaka na hatujui.
No, nilipose question kufatana na argument ulifanya.
Eh.
Then sasa ulimalizia kusema tete ukasema Magufuli.
Eh?
Cela veut dire que si tuko na shida tu ya un
Parce que mie pour le moment
Ya rais.
président, ya rais.
siyapata mtu mwashani convaincre sa ule jamaa mwafriki. Ah, abayakuwa bawili.
Donc inamaanisha Congo saa hii inaharibika juu hatuna président mzuri.
Eh? Hatuna leadership. Mbo angalau alikuwa Kalemie, est-ce que président alikuwa kule? Président alikuwa Kalemie, lakini kule wenye Zoe alifanya hako. Unasikia? Président alikuwa Kalemie, mimi angalau wenye Zoe alifanya hako.
Na anafaa maendeleo, njoo kesho bakongomani tunakuwa ba distrait, tunachukia maendeleo.
Tena banamtoa, wanasimama sema mtoe.
Baba na mutoshi. Ba mutoshi. Haiko watu ni wale wale tunachagulaka wale wale. Pour dire que wale ba jamaa hapendake tuendelee.
Ni hatari.
Kumbi tuza conclure ke kama ikutoendelea yetu shie ba mo hii shie ba peuple kuko bengine banajua faidika mwayo.
Ni sisi wenyewe.
Kama ingekuwa vile ule jamaa bangemwacha pale zoe.
Okay.
Wow.
Wow.
Ndiyo kabisa, njo ile.
So manake eske problème haiwezi kuwa ngambo yetu sie peke, sie kama raia haiwezi kuwa ngambo yetu juu kama tuko kama kuko wa viongozi ni juu watuongozi na wako pale permanent, ako ngaseme wao watabakia pale éternellement. Hapana, ni watu wa kutoka, unaingia pour in short period then unatoka, wanakuremplace. Na kama sasa wanaweza kesho yake unaweza kuwa kufanya mzuri wakurudishe tena, inaweza kuwa ni problème ya wanani, ni problème ya ule kiongozi ama ni problème yetu si?
Na unajua Kongo ingine tutaweza sema utaweza chagula huyu mais pourvu que bale benye bale bengine benye biko na maintérêt zabo habata tupatie ule mtu tulichagua, bana tia mtu mara ngapi sasa tu basi watu oh alibia mavua, alibia mavua, alibia mavua, jua ni kweli mimi alibia banatia ule paske anajua naye mwa huyu mtu mimi na waka mimi najua beneficia mo kitu huyu akikuya mwenyeko contre mie sione kama ndaendelea mu vyangu mimi vitu vinatoyaga kwetu na ni shida kama leadership yetu tuko nayo.
Na naikala tu pale.
Hii demokrasia wanatuambia tuko nayo ni esclavagisme tunakuwa mwayo me banaikouvrir na ile moyo ya demokrasi tu njo ile.
Bo souffrance yo.
Nokipima kuinua mkono ongee na kesho na mkutano ulikufa na nakumaliza kaka, na batakuwa ni wale wale ba leader.
Anakumaliza.
Ndio maana
Adui wa mtu sina nyumbani mwake.
tuko na ile faiblesse ya leadership kwetu. Tuna faiblesse ya leadership kwetu kabisa, tuko nayo na inatuangamiza sana sana tena sana.
So faiblesse ya leadership inaanzia, ni faiblesse inaanzia kule ama inaanzia huku chini?
Achini hakuna leader, hawezi kuwa leader kwa chini.
No, mana tuseme sa vile maniveau ya, tuseme sa vile maniveau ya mwisho. Bo hata chef de quartier ni leader, ni nani wa gouvernement, si ndio?
Ndio ni mtu asema ndio.
Ndio tuko tunasema tunaanzia kule ama kuanzia huku kwa chef de quartier. Juu kama ni chef de quartier na anapasha yoni wa nani waliingia kwake, kama naye ufanye ile contrôle inaanzia huku,
Bwana chef de quartier il faut que les sheria kuwe.
il faut kule kwanza wafanye, ama sie kuko gisi tunaweza sensibiliser.
Il faut les sheria kuwe. Il faut ile sheria kwanza ikuwe kakangu. Il faut kwanza ile sheria ikuwe. Unajua ukikuwa leader na hauna suivi. Ukikuwa leader na hauna suivi. Parce que suivi nayo iko ma critère ya kwa mtu kiongozi. Alikuwa tu kama kusema hivi na ufuatilie. Uko na miradi zenye ufuatilie, hauna droit kukuwa kiongozi. Hata kama una trust mtu ae. Ndio wanasema seme confiance haijuake exclure nani control. Hata kama unatumania mtu haisitume usimcontrole. Njo ile.
Okay.
Kama uko leader na hauna ile make wa critère kumie selo mie. Haufai kuwa kiongozi.
Bon, sio lazima ianzie huku chini, ianzie pale.
Hapana, si lazima yanziko, ni lazima juu. Hapa wengine watanyoroka tu peke.
Sasa ni kitu kwanza ni lazima kwa selo we ni lazima bako wanatushimamia njo tufanye majukumu gisi inchi inatakikana.
Okay, shida mie kwanja ni hata
Yani hata ule chef de quartier, chef d'avenue, siyoe chef de cité.
unajua ule matakusimamia kwanza yeye hajui majukumu yake. Atakusimamia anajua majukumu yake. Ilifo kwanza ajue yeye ni nani. Akishajua yeye ni nani, anajua wajibu wangu ni hii na hii na hii. Akishajua vile, we mwingine utanyoroka tu usitaki usitaki. Utaingia kumustari utaki.
Je, wanaweza weka mtu mwenyewe ajui majukumu zake?
Sasa kama ni vile nataka naambia hapa baba député tunawaka nao baba wetu tuko nao kweli. Maki banafanya majukumu yao gizi na inatakikana. Yeye kiza mnijibie ile question yangu.
Tu wanaweza kuwa wanafanyaka na wakati mwingine wanaweza kuwa wasifanye juu
Okay.
Bo mie
Kwa nini naweza sema kama wanaweza kuwa wafanyi? Kwa sababu wakati hatuoni, tunaona okay, tuseme tuwe tupane, tuko tunapana mifano yenyewe iko hai. Zoea alikuwa anafanya,
nikaonekana.
si ilikuwa naonekana, lakini finalement iko wapi?
Ndio. Sinjo mimi nikasema batu benye wapendake tuendelee mbiko mushipe.
Yeah. Ndo vyenyewe viko vinatuumiza sisi, hivyo ndio viko vinatuumiza hivyo vya kufanya mambo ufanye usipofanya, unakuta tu watu wa kwetu. Tulisema ile siku adui wa mkongomani ni mkongomani, si ndio tulisemaka? Na hivi yenyewe viko vinatokea kumupei yetu ni kwa sababu ya kiongozi anafanya hivi. Unaona, kiongozi iko na jaribu me, angalia iko vinatokea,
Kiongozi anajaribu nini?
si wanafanya kazi wako wanafanya si ushasema Zoe alifanya kazi, si wanamtoa
Kazi gani? Iko wapi leo? Baba mtani bana, maana kiongozi ndio alitoa ule, maana hakuwa kiongozi. Basi alikuwa kiongozi hangetoka pale. Shida nikwambie, alikuwa kiongozi sasa ndio nakwambia mimi nilikuwa nisikiliza, mimi nilisema kwetu tupendake mtu wa maendeleo, mtu wa maendeleo anakuwa adui, mtu mwenye kuna uchungu ya watu ndio anakuwa adui kwetu.
donc yeye Zoe haiko kiongozi,
Na wale walifanya vile wakamtosha vile. Sasa tena baliwapatia franga atoke tu pale.
ni kope ya ni kope, ni kope, hawezi
Ilikuwa kope. Sio nasema sio ilikuwa kope ile wakapatia franga mtoshe. C'est vrai na wakamtosha. Jua nini? Alikuwa maendeleo. Alikuwa contre peut-être na nani yao, peut-être bob alikuwa na nani yao.
na chama.
Alikuwa chama balikuwa na nani? Na plan d'action zao. Sasa plan d'action zao balikuwa nazo na za Zoe hazikuingiana. Ndio akasema u petit hatumike kwa intérêt yetu shi. Il faut atoke hapa. Unajua kisi walifanya. Or binye alikuwa anafanya bilikuwa bénéfique ku kushiba wananchi wa maisha ya chini sana ya kawaida. Sasa wale watumishi ya tumbo hawakuona ile
Tuseme kila siku tunasemaga c'est la voix de kama du peuple, c'est la voix de Dieu.
du peuple.
Jua nini wananchi hawakusimama waseme kwamba hatutaki
Alisimama, alisimama.
Walisema
sasa, na bado wakaendelea kuprocéder.
Wananchi walifanya maandamano.
Cela veut dire donc nchi haifati ndio nani
La raison du plus fort.
et toujours la meilleure toujours.
Ndio wanasema.
shida sasa hii
Bananchi na habakuanza leo. Mwepoke tena baka penda bamtoshe watu bakavarie.
Ya.
Tena bale mtosha bakangwa haiko.
Hakwampe
Alikuwa Kinshasa.
Alikuwa nile ni kuvunja katiba.
bana balifaa mbaya.
Amwezi destitue. Sinjone ni gizi Kongo tu mokateta uongozi. Constitution nakatala abe destituer mtu mu absence yake. Haiwezekani.
Na
Na watu wenye walikuwa puru yeye ba armée ndio ili baempêcher basiende mu parlement. Usiki sasa. Ndio mkasema baongozi.
Donc ni kope, ni kope, ni kope ndugu.
Musiki. Ndio na kwa tu donc ndio kope, haiko donc ni kope. Pour dire que benye bapendake maendeleo ni watu mwabo aba watu wanachagulaka.
Ndio nasema ni kope.
Basi kama tsa mconvaincre akwe against ma biens za peuple, maendeleo ya nchi, ule ni mtu kweli anafaa kwa kiongozi.
Ya, sito tusema kuna watu wenye bako wanakulia mwa hii vita hawezi penda iishi. Unaona? Wanapenda tu mwanadamu mwananchi aendelee kuangamia tu, aendelee tu kuangamia, aendelee tu kuangamia, aendelee tu kuangamia.
So maake ni viongozi tu en général tunasema.
Ndio.
Mais surtout
Ndio. Viongozi ni mojawapo ya raison wenyewe wako wanatuharibishia nchi.
ni rais wa nchi. Surtout ni rais wa nchi.
Mimi nasema kiongozi mimi.
Juu ye batu ndio hata wa ministre wa viongozi.
Nasema kiongozi.
Juu yeye akikuwa strong, mi nafikiria anaweza tia maordre. Azitia maordre na huku chini vinakuwa sawa. So ni nini sasa raia inaweza fanya? Ni nini sasa raia inaweza fanya juu imfanye huyo kiongozi afanye kazi yake gisi inatakikana? Ni nini? Ni nini?
Okay, yendeza sema pale but ndio atu. Paske tunafanyaka tunapaswa fanya shie kama shie. Unasikia? Tunafanyaka wajibu yetu kuchagula viongozi. Sasa bakisha fika pale, unajua hakuna bulevi ya mbaya mu maisha sa tamaa ya uongozi na tamaa ya umaarufu. Akishafika pale ile mamake anajiona yeye ndio yeye.
Celeb.
Make akishafika pale anasahabu benye bilimbeba pale. Kama banawaka banasahabu, kama banatokaka tu na yuko na maambisio zao, so nikifika pale bane mie na nyie adie.
Mtaka tunasikia tu maevre zangu tu. Peuple mimi naona mimi hakuna kwa mimi naona sa peuple ina contribuer mwa de mapari.
Inakuwa inatumika hakuna.
Mi sione kabisa. Kwa mimi kwa condamné parce que tukisha voter, hata una voter, una voter. Parce que régime tuko nayo leo, tulikuwa nafikiria régime yenye ilikuwa itoke bora, itoke tu pote wengine. Sasa benye banakuya sasa ndio hatari kushinda benye balikuwa.
Eske hiyo mentalité hatuwezi ibadilisha umwe?
Shiba shi pepe.
Yani aba huyu tu atoke tu mwingine akuye naye akuye kula. Eske hatuwezi ichanger juu ukiangalia majorité watu
Shia
Taishanjai
wanasemaka huyu ashakula sana, atoke sasa mwingine naye aingie.
Sasa kama nyinyi mnachagulaka juu wengine wende kula, tunachagulaka juu tufaidiki.
No.
Chakula
Oyasikiaka hiyo term. Oyasikia, mimi nishasikia kama okay.
Ba district wanasema vile.
Wasema huyu no, huyu ashakula sana, atoke mwingine aingie. No.
Juu wanajua wako kudili.
Inakuwa yeah. Mais na hiyo ndio vitu yenye tuko tunabadilisha.
Wanajua wako kudili.
Lakini il faut que raia, ni vizuri raia ikuwe najua kama na sie tuko na vya kufanya quand même. Malgré que tuna élire watu kama bafanyi venye sie tunapenda, na sie tuko na vya kufanya, ndio tuko tunayua. Ushaona. Tunakuwa na wafanya wanafanya majukumu yao.
No, problème ndugu, problème sio kusema kwamba tuko na vya kufanya. Unaona? Problème ni kwamba tunakuwa tunaweza kufanya. Lakini tuliongea hapa ile siku tena tukasema kama wewe ndio leta ile kwa kusema sema maandamano watu waingie barabara. Mais tuko tunaona contraire, benye tuko tunafikiria biko vinaenda tofauti.
No, sio contraire.
Ndio.
Angalia batu walisirika siku mbili, president aliréagir. Na saa moya batu wenye abange, bien sûr, bien sûr.
Hiyo ya kutuma watu kwenda kufanya siege ya nani?
Na saa moya watu abangifanyaka zile ma réaction kama president sahi ayasema hata kitu.
Alireagir kuhusu nini?
Kutuma nani? Hiyo ya siege kama état de siège mubeni. Mabeni Maituri.
Mbo isha ampeshe watu wasikufe.
No, kukufa basi batazuia watu kameme inaonekana.
No, lakini sama hawezi zibia watu, lakini inashusha manani pourcentage.
Inaonekana hata wale ba ADF banani wale ba mwizi, wale ba mwizi.
Mnasema haiwezi zuia. Pardon kanje, mnasema haiwezi zuia.
Ah, no, utaziwia kifo eh.
Yes, ndio. Hawezi ya mtu kufa.
Utaziwia, unaweza shusha ndio risk ya watu kukufa.
Ah ah. Hapana. Mimi mnieleweshe. Wengine wanasema arme kienda pale, bale tu batakia bana bawe watu kweli. Na arme iko.
No, nasema inaweza zibia risk ya watu kukufa.
Siwe kama Espoir anaelewa.
Mimi niko napenda
Sikiza,
Lakini
kufuata mzuri sana.
état de siège iko déjà pale. Okay? Wame déclarer état de siège. Donc wale watu wako nashikwa wale ba ADF na wengine. Unafikiria bangeshikwa?
Eske na muko sire kani réellement wenye biko na shiko ndio walikuwa naua?
D'accord.
Muko sire?
Sasa unafikiria ni nani?
Muko sire réellement.
Si tuchunge tuangalie mwisho basi, tutaanza kunani na tuje angalia mwisho.
Okay.
bo hapo hatuwezi judge, hatuwezi judge.
Sasa alipana mwisho. Alipana mwezi kama ni mwezi.
Yeah.
Tuangalie kwanza retaliation itakuwa aje. Kisha ndo tujue.
Na njoo kitu kenye tuko tunaona kama population quand même iko na iko tuko na tuko iko na pua.
Ya kameme ilipiga kelele.
Unaona population ikifanya ikitomboka president atatetemeka.
Atafanya,
Maana yake ona
Ndio kitu kenye tuko tunayua.
ataagir.
maki mnataka naambia baba ongozi wetu ma video tu walikuwa na chinja chinja walikuwa bo walikuwa fikiria ni movie.
Mais tukikuwa na mwacha afanye kile anapenda, no. Yeah?
Yani
Yeye watu walikuwa na uana kule.
No.
Baba kwa biko naua watu. Baba alikuwa anaona sasa ni film tu.
Unaya sasa machungu yenye wewe unasikia saa yenye uko nalala sijui wapi na yeye kwenye iko ni tofauti. Unaona?
Yeye kwa roho ya chuma.
Yeye anaweza fikiria haiko urgence hivi. Unasikia? No, ni ukweli, lakini sasa tuko tunawafanya
baba amuke kwenye wanalala.
Kama ana conscience gisi ulisema akuwe na souci, kama ana ile souci inafanya tuiamushe ile souci kuwe.
Ndio. Tuiamshe hisia zake. Ndio. Na zile video zinatumwaga, zile video unafikiria hazionaki?
Ushasikia? Tulifo tunamwamu. Yeah. Mais kama wewe tu mtu unabakia tu hivi bila réaction, bila kumpiga na hata ah no, ni kasiku tu kama na inaishia.
Donc ni normal watu hapana hawaumii.
Unaona?
Juu ndugu yangu ukishaumia utasikia tu tu.
Make anaona video watu wanakufa na anasema normal. Ningependa akuwa yeye njoo yeye.
Eske unafikiria kwa mkila WhatsApp yenyewe uko ndani? Wewe unafikiria president kwa WhatsApp group yenyewe uko ndani?
Make wanataka hakuna yule ni mtu faut pata info zimwaza ambazo yenye shatu zipata wewe anazipata. Qu'est-ce qu'on unajua vile?
Yeah.
Ah, sio lazima na hazimufikii.
Lazima bana banajua.
Zingine banazionaka ndo bachini.
Ule ni president.
Basi pengine hata telefoni habaonaki.
No, mimi nasema ni ukweli ni president. Lakini samwa yeye afeel gisi sie tuna feel.
Na ndo sababu alifeel,
Ushasikia?
Yeye kuna roho gani lakini?
na ndo sababu alifeel,
Ndio hiyo sasa.
Yeye kwa roho gani?
Gisi ulisema ana souci.
na ndo sababu alifeel akatuma.
Sisi hapana Droit kwamba hana droit.
Ulidécrire mzuri ukasema iko pale juu ya intérêt personnel, haiko pale juu ya kutumikia peuple.
Oh, pale unanijibia sasa.
Njo ulisema, njo ulidécrire. Sasa kama mtu uko pale juu ya intérêt personnel yake, il faut tumpige pression na si atukumbuki.
Heureusement nasema pale.
Njo niko nakwambia, ulishona. Juu au départ tulikuwa tunaiya ke atatusaidia, lakini tushona na derae ashaenda munani, ashapiga fausse route, anakuwa muvyake.
Amepita mipaka.
Il faut tunamtia tout droit, tunafanya ile manani usha.
Unajua benye banapea tusaidia sana juu ya ile insécurité mu nchi yetu ni wa élu du peuple, wabunge bale, manake ndio banapea tusaidia sana kwa kila kitu inaweza kuwa natokea mu nchi, parce que je pense que kila parti natoshaka badéputé batano, si ndio? Bukavu pia ikuwa natoshaka tano, Uvira na bangapi? Batano nao. Sasa gisi Bukavu hiko vraiment bale batano banatoka makwe tofauti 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 tofauti, maki bote binapitikana, banakuwa na batu banabijuaka. Sasa sinjui bakwenda naongea mule, eh? Mali kwa sababu ni kutunga sheria zenye zitakuwa sheria zao za kupatia masalere tu, eh? Mungu akwenda basamehe tu kweli kabisa. Kwa jamaa, Mungu akwenda bahurumie.
Aba hivi ya kufanya mbo tulikuwa tunaya kwamba kuna wakati député yani anaweza fata venye parti namwambia avote.
Ndio.
Ushasikia kuko hiyo wakati député maanake
Hawezi enda kinyume na venye parti haiko wa nani?
anaweza trahir peuple yenye ilimuvote juu ya mabénéfice ya parti.
Maki intérêt zabo.
Ya parti namwambia utavote hivi na yeye anavifanya. Ushasikia ya kuko hiyo wakati
Na unajua mimi kitu kingine naweza sema na make parti ya mzuri ni ile yenye iko na nani inayoa maoni ya bananchi. Ndio parti ya bien. Inajua bananchi yetu biko na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kama yule député ataenda pale hafanye selon parti yenye iko na ile maoni ya bananchi, ule kabisa wakimsanctionner na problème. Lakini ile problème ke baendaka pale ma bane il faut tu parti yetu njo bakwe ba mingi mu gouvernement. Unasikia? Kisha nao avec bumbafu banenda nao banasema il faut banasese juu ya ile mparlema na batepitisha masho. Ukienda Guinness ile banakurarua.
yeah.
Jua nini bonyo wanapenda bakwe ba mingi baongoze bakule bashibe shibe ngine tukufe na njala. Unajua Kongo kufasi mpaka hivi mwinchi tu muko nasema état d'urgence vile kufasi kwa watoto biko nasoma banakala chini kulijiwe.
Iko d'accord. So kungali kazi mingi ya kufanya Espoir. Mkongo mngali kazi ya kufanya mingi sana. Unaona?
Sasa mbona kama mingi mbona kidogo yenye abafanya abaifanye.
No, ndo nakwambia kazi ingali mingi ya kufanya.
Bo eske ile mbo niko na swali ile
Hatuwezi anza kulaumu saa hii. Juu inabidi kwanza tufanye ile sécurité kwanza ipunguke.
na hiyo waseme ba
Ile insécurité hata wewe wakikupatia ile nchi hawezi itumika mwa hii situation. Il faut kwanza kuangalia ile situation tuko ndani kwanza iishe.
Sasa ushanambia vile na pandake shibe tuko nasema parce que benye bachako bana contribuer mwa ni bale bale. Est-ce que itaisha?
Sasa tutabatoa. Tukubatoa wenye wataingia nao watakuja kushiba nao. Mpende ndo watakuwa wendo watakuwa babaya zaidi.
Msikuwe na kiri madhaifu. Kwa nini? Huko watu ndio biko na uchungi ile nchi.
Ndio.
Sasa benye biko na uchungi ya nchi ndio banawaka habana kitu kutuconvaincre nayo. Basi acha kupatia wewe 500 francs, unjo akifika pale atakuwa anampata za mingi, kumbe hautamuona tena. Mimi mwana kwake anabambia iko ndatumikia amwezi mpatia ile. Ndio shida nyingine tuko nayo na shie ile tamaa shie tuko nayo ni viongozi ni shie tuakontilie. Unasikia? Juu nikisema shie mage bakongomani.
sie balali tena. Oh, batu ya chini.
Juu ta kiongozi ni mkongomani. Parce que mtu mwenye kama usha asiste kuma campagne électorale. Mtu mwenye hana kitu anakuya pale, anaanza fanya kampanye mdomo hivi tu hivi hivi. Hakuna. Mimi kianze panga ma 5 6 manga mafrange hivi. Ya mtamalizana kubure pale. Mtamalizana. Na pale na nyinyi mnakuwa watu wa security wake. Akipita mtu ni baje mtu kifua mbele hivi.
Jona mwanga fra.
Na magafra. Mwe haona kitu. Hakuna watu watakusikiliza. Yeah, jo ile mama bakongomani wa ndugu yangu tuangalie sana.
So manake tu problème sio ku viongozi, manake na sie tuko mentality change.
Boye njo source. Onye wananiambia mnasema seme anizenda pale arafa benye parti na mwambia njo ya bénéfice ya parti mais itakapa haita ya peuple.
Yeah, c'est vrai, yeah.
Sasa kisha fanya all peuple mtuma pale.
Bo suna, kama gisi mfano yenye unatoka kusema sahi, yeye ni mtu mwenye haiko ngaseme alikuwa élu juu ya vision zake, mais alikuwa élu paske alipana nini, alipana franga. So maake peuple njo peut-être na sie muka ingine na sie tunaweza kuwa na shida juu sie tunachagua mtu haiko ngaseme tulimchagua juu ya vision atuvushe maji, lakini tunampatia kitu juu peut-être atupatia franga kwa muda mrefu, ndashiba kesho kesho yake na mimi narizika. Tunaona kosa ni yangu juu mimi ndio nimpatie ile nafasi na mimi nampatia ile nafasi na et pourtant haiko compétent, hana souci, ni kujarishir.
Siku tukasema adui ya mkongomani ni mkongomani.
So make kwanza problème inaanzaka huko kubase sasa.
Ari au kubali. Sasa ona hakuna kila kampanye yote na kila kampanye yoyote paski ututoza mafuta lazima utatumia nani, utatumia nani.
Si ndo mabazi, si ndo bazi. Si watu haujaona watu wanachangia wa kampani wanamchangia tena pesa aende anafanya makampani.
Haiko n'importe qui ndio mbele ni grâce, ni haiko n'importe qui ndio utapiga na mwanoma kuchangia.
Bana bifanya unakuta wewe wako wanaenda wanalalamika usiku ni banani? Si ni bajene ba mkartier tu.
Haiko bale iko na megafone chakula.
Sa.
Mimi nakuja kulisema.
Sana kwa chakula kawaida.
Ukasema aseme ile Kongo, ile nchi iko na mingi kufuatana mimi nikifika pale ndio za shindwa, ndio niambia vile. Sasa ule mweko maki hata kimoya kabisa. Hata kimoya alifanya basi hata hiki. Ile tesa kosa kweli. Hata kimoya akosi, hata kimoya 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 kishindikani.
Sasa kama mfano yenye ulipana eti ya ku watoto wanasoma kuma ma nini pupitre, majiwe njo pupitre, eske ile inaomba
Majiwe, matafari. President.
président juu ya kusolve ile problème kwanza kama masomo mquartier ama?
Niambie sasa.
Mimi education unajua ko zingine hapa jua nini auzi lamuka tu fungule masomo na hauconvaincre kama utafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni vitu vya badepite, ni vitu vya badepite.
Sasa si ni constitution. Alors constitution ko nani?
Hapana, kuko vingine mbunge anafanyaka mwenyewe.
Okay.
Tuende pole pole. Tuende pole pole. Kuko sheria zinapangaka, sheria inatungiwa mbunge, si ndio? Mweko pale mwanachunga sheria ni nani? Si ni president? Parce que ni president ko supérieur ya wale babunge, si ndio? Iko tu yeye yenye inamshinda tu ni constitution parce que anafuata constitution. Mais il faut faire appliquer. Banatunge ile sheria ma pour que ufungule masomo. We yenye ko privé parce que hata za leta gra, za leta ndio ovyo. Ndio za leta zile. Pour que ufungule masomo, faut hivi na hivi na hivi na hivi na ukirizikisha hivi unakubaliwa kufungula masomo. Ile sheria iko.
Okay, ile sheria
Ni wapi?
iko bo, unasema kwanza ile sheria iko, eske ni président?
Mimi ananiuliza est-ce que iko, ni question yangu.
Ah, mbo sio kama iko, mimi niko nakuuliza kama iko.
Niko nakuuliza kesho
Okay, oh. Mimi na mimi
Kama mimi sijui.
kama iko ama hapana.
niuliza kama eske iko.
Ah, mbo mimi sijui, ushasikia na kama iko, eske président ndio anakuwaka na approuver zile maécoles zote kukua ama kuko wale watu wanakuwa na approuver?
Wenyewe niuliza vile. Bakisha tunga.
Kuko ba ministri bako
Bakisha tunga sheria yote.
Si ndio hiyo sasa.
Anakata statut ya mwisho.
Okay, weye sasa ukitaka Espoir unasema mimi ndakuwa promoteur wa école fulani, nataka niende ku gouvernement iko reconnu. Est-ce que président ndio atanani atapose signature?
Si ndio? Awasemi nasema, mimi nasema il faut ba iko ile sheria iko, baangalie
Sheria iko.
na kuna babunge wenyewe wanafanya vitu mu mainchi
critère. Na jeni bafanyake vile.
Est-ce que ni yeye ndio atakia sur terrain
zao. Kuko
Si ndio mimi nasema
kuangalia ile macritères?
babunge wanafanya vitu zao.
ukikuwa leader na hauna suivi, hauna sifa ya uongozi. Naye nisema vile tusiende mbali, tusiende mbali.
Ndio hiyo nilikwambia sasa.
Huu tutuke na mbali, huu Magufuli huu tulikuwa tunamuona. Alikuwa anaenda ku masomo yeye peke na hapa franga fulani ilikuya hapa. Bwana batotana 10 personnes yote bananze ilifika kwa huyu ilienda pe bale wote kumbe bata banararuliwa banaenda. Banaenda. Jua nini alikuwa na suivi, alikuwa na uchungu. Eske inalomba nini rais kwenda tembelea masomo?
Ita alikuwa ku university.
Na
Si rais wetu alikuwa ku university hapa zamani na huyu.
Masomo université ililungula ama
hii pene, hii pene hii ya Kinshasa, hii pene.
Hapana ya Bukavu. Hii ya Kinshasa alikuwa. Yeah.
Unajua masomo za bure, masomo za ovyo, aliongea nini?
Alikuwa pale na ule nani. Aliba promettre moi pale.
Masomo za ovyo.
Masomo za ovyo zenye hazina formation, mimi narudilia watu lakini basikie wanajua.
Aliwapatia wifi, aliwaambia watakuwa wanapata vitabu, hakuna tena kununua nini.
Sasa wifi nikimaliza 3 mois 6 mois tuko pasha na nini? Mungu yeye peke. Kama bali promettre enseignement primaire itakuwa gratuit, to biko nalipa leo. Ama kama nyie, ama nyie kunya biko nalipa. Siku tu biko nalipa. Na ni za leta. Bali taka promettre. Sasa hii
Kwenu njoo wapi na kwetu njoo wapi?
Nyie peut-être Mungu mwingine nchi. Mungu na yenu nchi ni. Bali promettre kuna vitafika kakangu.
Bitafika.
Kila kitu unajua kwanza nyingine leader anakuwa homme de parole.
Angalia kwanza. Yani venye unafanya, venye unasema una realize.
Leader anakuwa homme de parole, maana anakuwa respecter parole yake. Ukiwa mtu mara nani la décision fait l'homme, si ndio?
Ndio.
Ilikuwa mtu maona décision maana haumérite kwenda kuwa mtu.
Angalia kitu kama sunaona palikuwa incendie ku université ESP.
Yeah, ESP.
Hakuna nani firefighters
Kizima balikuja. Ba Monique balikuja.
kutoka sikia sasa.
Balifika pale.
Gouvernement mzima
Balizimisha nini?
Si ndio kazi yake?
hakuna firefighters.
Basi tafanya.
Sinjo sasa mimi nasema mimi nasema ile ni gouvernement.
Njo
Gouvernement na waka gouverner na mtu mmoja anasaidiwa na watu fulani, si ndio?
Una bandugu angalia tuseme hivi, eh? Unajua sisi tuko tuna d'accord, tunaweza laumu viongozi, tunaweza walaumu, eh? Na hawa viongozi mjue kama wako na sheria nazo zinawafunga, wanatembeaga kufuatana na sheria zao zenye waliwapatia. Wewe mwenyewe ushasema kama hauwezi fanya député, si ndio iko nasema hapo?
Ikakataza basuze, ikataza
Kama député hawezi fanya kitu kama haikija kubaliwa, si ndio tulisema?
ai, unaitika ai. Sikusema vile.
Nijaribu kukuonesha kama ukiwa député uko na droit ya kusema nataka kujenga hiki, nataka kufanyia watu hivi.
Sikusema vile.
Eske président atakatala?
Mie sinjo mimi nilisema.
Président anahitaji wewe muletee tu. Eh bana, tulienda fasi fulani tukakuta situation haiko bien.
Okay.
Eh bana, ningetaka unipatie proof yako niende nitengenezee wale watu ile moto pale par exemple. Ile sababu hapa nilikuwa nafuata information wanasema kama ni Kasai, kama ni wapi kwenye walitengeneza courant. Ni question ya una problème, tunakuwa tunalaumu ba président, eh? Président iko sikiza papa, sikiza.
Mimi nasema leader baba ongozi nilisema. Ndio.
Tunakuwa tunalaumu ba viongozi ama ba président tuseme, eh? Banakuwa tu ba victime. Unaona?
Abo?
Lakini en vrai dire benye ba sikiza, benye banatuua ni bale ba chini. Unajua hivyo?
Maki shiba tuna mama.
Bale ba chini ndo banatuua, ba député ndo banatuua juu député mkimpatia shida yenu na asiifikishe kule mbele. Sa, tunaanza laumu président na député ndo mwenyewe angepasha kufikisha ile nani. Unaona bwana?
Wapeko mlisema hapa kama député ana respecter parti kushinda batu. Ndio mlisema.
Ya kuko vitu yenye anaweza trahir nation, anaweza trahir
Ndio.
Trahir peuple
peuple juu
Jana
arizishe banani.
ya
ni kawaida.
Si ndio sasa
kuko
Ni kawaida.
nikasema kama ingekuwa ni député banawaka bien ya peuple, si unajua sikia kama iye vitikana nani Kalemi, unaona kama president kwa ukura.
wakati ya hivyo.
Sasa alikuwa na moa sasa pale yule jamaa anafanya kazi mzuri mumacho pale.
Sana yua.
Sasa nisema juu yake mnasema sema tulamlaumu.
Sana yua. Peut-être
Alikuwa na possibilité kusema bana ile nisisikie.
aliamua vitoe.
Na vingepita vile.
Ndio. Ndio hakukuwa parti yake.
Huko maepoke zimoya, maepoke zimoya
Ndio hakukuwa parti yake. Hakuingia mu Union Sacrée.
Mbo ile ya kudestituer gouverneur ile ncheo ya mkuu wanapasha kujua.
Yes.
Solomon iko nasema kuko vitu vingine wenye hawezi yua.
Kwa vitu vingine
kwa mfano sasa anyambie
Kuko
uhitaji ase mpaka uende
sema
mavitu vingine wenye
uombe président bana.
kama bunini.
kuko vitu vingine.
Mimi siseme kama unalomba president.
Utajengea watu masomo ni si ni ordre tu unaenda unawaambia bana.
Unajua ile ni mfumo wa ile parti yenyu ndio iko vile. Mfumo wa parti peut-être haina ile vision ya juu ya peuple.
Frère, tuko na problème ya mabilalo bilalo kunyumba.
Oh.
Ule mabilalo bilalo eske unahitaji uende ambie président kwa kilalo itajengwa hapa?
Si ndio mimi nakwambia hivi.
Eh? Si ni question tu ya nyinyi wa député kukaa je bana kwangu kuna ni yangu kuko hivi.
Wao kunisikia mimi nilikuwa naongelea vitu vile vitu vyenye manake bina concerne, manake bikifanyika batajua kama kitu kilifanyika.
No.
Basi bakijenga kilalo Uvira, itapita kwa information tu kama Kongo bajenga kilalo Uvira. Si kitu kawaida hapa.
Ndio. Juu tuko na problème sahihi ya hiyo kilalo. Ndio, hata ile mulongo, ile mtoni ya mulongo ikitengenezwa leo.
Hapa ka kilalo. Sasa balikwambia budget ya franga ilikuliwa pale hawezi itika.
Ikitengenezwa ile mulongo. Acha baweke BJ, bora watengeneze tuone walitengeneza. Eh bana, sisi tunataka kuyua ngapi walikukula kule. Hata kuyua.
Wewe ndio haujua.
Tuoneshe kazi.
Unafaa kujua, ni haki yako kujua.
Bana, hata ni sikiza, ndio una haki ya kujua.
Ni haki yako.
Huyu Zoe, mimi nilifuata info moja ya Zoe. Walisema nini? Ha? Wasema kama Zoe alikuwa anakula Pesa. Mimi alikuwa anafanya maendeleo, but anakula, unasikia?
Hapana, ile inaweza kuwa ya kumharibishia jina juu watu wamuone mbaya.
Ni kukava tu. Ni kawaida. Ni kawaida.
Kama alikuwa anakula pandaki bika muuliza hizi pesa zenye uko nafahamu hii kikazi ukavitosha wapi?
Ya. Mbona president kuna kula?
Anapasha kukula.
Ashafanya nini?
Question yangu ni banasema zo alikuwa anafaa, alikuwa anakula. Bale ba député akasema ifo akia tuambie hivi vyenye iko nafanya hii pesa iko nafanya hivi hivi yote alizitosha wapi? Tena barudia seme hapana kwa province.
Si za province tu. Zilikuwa zinatoka wapi sasa?
Haziko za province.
Zilikuwa zinatoka wapi?
Kama ni vile tuko na gouverneur Bukavu, tuko nako Goma, mbo hakuna hata mashafa un dixième ya alifanya. Na hiyo ile franga mna oro ni ingali province ingali na netre, si ndio?
Sasa njoo nakuuliza kama sio za province ni zinatoka wapi?
Zilitoka wapi? Si ndio swali niko nakwambia.
Njo bakapenda bamwite aseme parlement.
Omake ni zake.
Sasa yeye alikuwa analeta zake tu, iko natengenezesha tu
Ni zake.
Bwana, si mimi najua vraiment ku la plupart ya franga jamaa alikuwa anautiliser, alikuwa anagusa ku fond yake.
mfuko yake, kisha tengeneza ile mwingine.
Ndio alikuwa anatumia fond. Kama ni vile ndio wale banya mpenzi.
Sasa kumbe ndio watu wa kuishi nao sasa. Ndio watu wa
Ndio wale banya mpenzi. Kama ni franga ya pays, donc franga pays iko na franga mingi, mais roho ya kutuma ya mingi sana, mais roho ya kutumika njoo hakuna, si ndio?
Na pei kuna franga. Pei kuna franga. Ya.
Tuconclure vile.
Pei tuko na franga.
Kama ni za pays.
Tuko na pesa. Kongo tuko na pesa.
Alo kumbi roho ya Kongo ya kutumikia wananchi ndio ba leader habana.
Kongo tuko na pesa. Kongo tuko na pesa, ni roho tu ndo.
Ambo tuko na pesa, tuko na pesa kabisa.
Hiyo ya yenyewe naongea pale mimi naweza kubaliana. Tuko na pesa me roho ndo hakuna.
Angalia vitu kama Vodacom, siu manani.
Sasa hii banaanza, unajua sasa hii.
Banasema RAM, si gisi kuna kula na pesa kameme.
Set kama set.
Eh? Wewe mtu corona na kutwanga, hauna kazi, hauna nini.
Hiyo vitu wamevianza na wameanza hizi masiku.
Ya.
Nasikia watu sasa hawapigi ma WhatsApp kwa nyumba.
Hiyo ni kukosa leadership.
President nisikia amesimamisha hiyo kitu.
Magorosa masele saka kuana toi.
Maana sasa aliitia kukwala yo ama yeye ndio alipana ordre fanya hivi.
Si walitafuta pesa, wanatafuta njia ya pesa.
Peut-être abalisha za zabo za masorti zabo za mafesto zabo. Basi sasa alikuwa tafuta sana kaa nile.
Mbo tutaangalia kwanza sasa hiyo franga zenye alicollectionner watazifanya nini?
Alikuwa anajua.
Ilikuwa lari ya mingi.
Na tutaangalia watazifanya nini?
Na ilikuwa vya marame. Bisha isha.
Wanasema
Sasa hivi isha.
Bo l'information kwa sema mbo aseme ana suspendre. Hapana, ana suspendre. Maki anakatisha kwa muda, si ndio?
Tusikuwe tunajaza venye. Balisema bamesimamisha.
no suspension sio suspension ni kusimamisha, lakini iko
Nani alisema? Si ndio hamisha. Iko. Si ndio suspension ile.
abakukuvuta abakuyanile iko ndo suspension.
Abakuvuta. Iko. Si ndio suspendre. Ndio ile. Iko.
Maana kama nasema ni suspension iko.
Haikukuwaka. Eske ilikuwaka?
Anaganani kwa muda.
Ni kitu kia mupya kilianzishwa. Hajua hakikukua.
Tulikomana tusikia ram, tulikuwa ram ya mtelefoni.
Si ndio niko nakwambia hakikukua.
No, mimi siyasikia rame
Na mtelefone mimi nashangaa, niko nawaambia mwenzetu bwana, mbona unipigie siku hizi aseme rame rame. Rame ni nini sasa?
Inaacha rangi. Ile mnaza
Asema unaingiza kwanza pesa wanakata sijui kama ni ngapi kwanza.
inararuliwa au unatumia, kumbe uko
Ile system ya Uganda. System ya Uganda.
naita, kumbe uko naingia mdeni na uju. So nakata bwana pia jirtiba puf inaenda.
Ile system ya Uganda ama okoa jahazi. Kama tulikuwa tunafanya Kenya okoa jahazi, unaita tu hata kama hauna kitu ndani, unaita tu.
Amwaka omoya okwa jahazi. Okwa jahazi omopo
Kisha ukiingiza tu kaventi kanata wanataka na beba.
okwa jahazi obeke unabonyeza.
Unakopesha.
Lakini haikukuwa vile.
yeah.
Ile haikukuwa vile kabisa.
Ndio.
Haikukuwa. Ndio nikasema bwana, msifikirie aseme ministre fulani alifanya hivi na hivi na hivi, president hakujua no.
Sasa kufatana na pointi yetu tulisema tutazungumzia leo. Tunaenda hapo. Je, kawaida eske viongozi ndio wanaleta ukosefu wa usalama? Nitija sikia mkiongea tumeingia kwa vitu vingine.
Ndio tutushonge.
No, tuingia kwa vitu vingine, tuko tu pale pale, tuko maana
Aje. Aje sasa.
Hatuenda fasi.
hatuyaenda hata fasi.
Sasa kiongozi amekuwaje?
Hatuenda fasi. Il faut tuchambue waongozi.
Maana si hatuyachambua, maana hatuyaenda hatuyaderutia, tushapiga hata first route.
Hakuna tukali highway manake highway tuko hivi kabisa.
Tuko pale pale. Tuko yeah.
Sasa wanakosesha usalama aje? That's the question.
Tushaongea kukosa zile makalite zetu tulisema. Habana competence, habana souci.
Na usalama wao sasa inatokea wapi?
Ushasikia? Eh? Sijui alikwambia
Usalama inatokea wapi?
Akisha kuwa hana souci ya peuple, atakuwa corrompu facilement.
ushasikia.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni point.
Akikosa souci atakuwa corrompu.
Hiyo ni point.
Facilement.
Akikosa souci atakula maana franga zenye atakamata zile za impôt Atazitia mkonte yake personnel.
Aikosa susi anaweza créer vya ata créer ya kuleta ya kunuire peuple.
Yeah.
Ebi tungali munjia toko vile kwa.
Tuko tu hapo hivi.
We bile vyote.
Sa na ni vyenye yeye sasa njoo mwenye iko pale anaweza timiza kile kenye sie tulikuwa tunataka, tunategemea yenye anaweza fanya, na akifanyi hakuna mtu mwenye anaweza kifanya. Ushasikia? Kama mimi niko kwa mfano wewe uko huku, uko mtu wa chini, sie tuko watu wa chini, yeye ndio iko pale anaweza kifanya kwa urahisi, si ndio?
Ndio.
Lakini kama ana ile volonté atakifanya na kile kitu hakiwezi fanyika. So ni yeo tu,
Ukiangalia hata hii
maana pourcentage ya mingi ni yeo.
ukiangalia hata ma MLC, ma RCD, sijui manani kisi zilianzaka. Iliwa ni watu wa Kongomani bana créer ku bénéfice yabo pour que bapate gisi ile nyumba ni babangu.
Yeah.
Bana créer insécurité juu apate tu pouvoir aende Kinshasa. Ma M ndio ilianza tu vile ma M23 zote vile vyote vilianza mu black tu. Ni watu tu ni bandugu yetu na wengine tunawazia ni bandugu, kumbi ni bana créer tu ile yabo tu bana créer pour que tu afanye fujo bamuite ba négocier pour que apropose byake apropose naye byake na nyimbo tutilie tukimaliza.
Si ndio ile jamaa alichimbiaka yake hivyo.
Yeah. So maana ni viongozi. So wakati tulikuwa tunaongea, kuko mapwe mbili muliongea, peut-être muliongea bila amukukazia sana. Mimi nilinote pa mulipita tu, mimi nilinote hapa.
Maana tulipita tu
So Solomon aliongelea kuhusu sorte ya tuseme ya kuongoza ama tuseme ya marégime fulani. Ulikuwa naongelea, tulikuwa kuongelea eske ni président tu ama kiongozi tu ndio anaweza kuwa na vision ya nani, hawezi taka wengine wamwambie kitu. Ushasikia ukatamka neno dictatorship, na yeye ulitamka hiyo neno. So inaweza kuwa mzuri tuipangilie wandugu watuambie eske kiongozi akikuwa na système ya tuseme ya dictatorship ni kiongozi mbaya ama ni kiongozi mzuri? Eske ni lazima tu demokrasi kuwe ama dictatorship inaweza kuwa ni vizuri pia, tuiongelee next time. Alafu Espoir aliongelea kuhusu parti politique, sio aliongelea ngasema ina dépendre na vision ya parti neno kama hii, na njo tuko tunaangalia tuko na maparti politique za mingi Mkongo, mais ukiangalia sasa zile parti politique ziko pale sur base de quoi?
kushinda hata watu.
Nini njo vision yao? Nini njo bana believe? Idéologie yao, bana idéologie yao ni gani? Ushasikia? Bo ni vitu tu Espoir anaweza lamuka leo, kesho kesho yake na kuwa na parti politique, mais vision yako, idéologie yako ni gani? Ushasikia? Eske maparti politique zetu nyumbani zinakuwa na maidéologie? Hatujui. Eske ziko nayo yenye wanakwanga wana believe, sie tuna believe hivi hivi na hivi, bako nayo ama hawana? Ndio mavitu tutakuwa tunajifunza wakati wapoliticien wanakuya wanakulomba kura, unakuwa unajua idéologie ya parti yake ni gani. Ushasikia? So asikwambie tu mchague, mchague sur base de quoi? Atakusaidia nini? Parti yake iko na idéologie gani juu kuhusu wananchi?
Convaincre.
Yes. So sio kuko nalamuka tu natunga parti, tuko na maparti politique ya mingi, mais ni nini sasa yenye zile parti politique na believe hatujui. Bo kama inaweza kuwa mzuri wa ndugu, tunaweza préparer kitu kama hii, tunaongelea kuhusu hizo ma dictatorship, ma démocratie, kama ni za mzuri ama ni za mbaya viongozi kuwa nayo. Leo hatukuwa hiyo mada, wa ndugu waligusia tu na kitu kama maparti politique. Tuko na maparti politique nyumbani, ziko na maidéologie gani, ziko na importance gani? Na sasa wanakia kulomba kura, ewo ule kiongozi ana believe nini? Njo vitu venye mbo tuko tunajua, alafu njo yenye tutakuwa tunajua huyu ni kiongozi mzuri na huyu atakuwa kiongozi mbaya. Mavitu kidogo kama vile vinaweza tusaidia sisi kama wananchi wa kawaida. Mbo wandugu wapenzi, kwa siku ya leo tunataka kwenda kumalizia, lakini before tumalizie, kama kawaida, Unaweza tupigia simu, usisahau kutupigia simu before tumalizie. Unaweza tupigia simu, una comment, unatupatia mawazo yako wewe, unatuchangia mawazo yako, yani unatupatia idea zako tu bénéficier venye uko navyo. Usiviwake, tupatie navyo tufaidike na sisi. Mimi nikikuya hapa kila siku nakuwa nafaidika kwa ndugu wangu na wengine wenye wanatupigianga masimu. So na wewe pia kama ni mara yako ya kwanza, tupigie simu ndugu yangu, tufaidike kwako. Umeshasikia? Na pia na sie kama benye tuliongea hapa bilikugusa ama unaona ni vya muhimu, unaweza tupigia likes pale, unaweza tupigia comments, at least inampatia Espoir motivation, right?
Surtout ça.
Inakupatia motivation kesho tena ukuwe na hamu ya kukuja, si ndio hivyo? So ndio, so na tuko tunamalizia malizia tu saa hii. Ndugu Espoir tunaweza mpatia parole ya kumalizia malizia, ya kufunga funga nani emission yetu ya leo juu ya aongee kuhusu mada yetu ya leo. Karibu sana kaka.
Okay, asante sana Kakiza kwa kunipatia neno ya mwisho tumalizie malizie. Mi ningali nasimama msimamo yangu na sitaibadilishaka kama sitakuwa convaincu kama kusema kama nchi yetu iko gisi leo iko ni juu ya viongozi yetu wenye tunakuwaka nabo. Maki mie kama sapataka matajuaka ni convaincre sitatoshake ile mkichwa paske kiongozi njo kila kitu. Paske batoto bakishindikana habajuake lomo batoto. Bana baba bazazi. Sinjo ile mtoto akifanya hivi uba banaanza lamba uba ama maake malawama zote na ni kwa bazazi, kwa bazazi parce que mama mie mama ni ba leader betu kabisa.
Kila wakati.
Mais aussi chez ba Kongomani tukue na angalia tutaweza kuwa nafanya bwana, tusikuwe naoisha ndugu zetu mchezo. Kama utaweza kuwa na roho we yako ya tamaa, wengine biko na uchungu ya ile nchi. Sasa na wenye biko na uchungu ya nchi njo maadui yetu, njo nawaka shichi wa Kongomani. Mtu mwenye na uchungu ya nchi bana kufaire croire que njo mubaya avec appétit. Mfano nye tuko nayo ni ya gouverneur kwa ex gouverneur déjà, ye gouverneur wa Kalemi, ye Zoe Kabila alifanya bienye ba gouverneur bote betuko nao tunawazani ba gouverneur habayapima hata kufanya hata un dixième. Mais yuta alifanya maendeleo, banasema bamutoshe seme hafai kweli. Yuta alifanya maendeleo. Penye balifaa vile Mungu awaone kabisa. Awaone, awaone na awahurumie tu. Ndio tunaendeleza sema ile na kuswete ba pendwetu basikilizaji kabisa, bila nyie shia hatuko, tuko hapa kwa ajili yenu. Tukuwe na saidiana kwa mawazo, tukuwe najifunza kama vile ndugu yangu alisema ye kila kufika hapa anajifunza kitu, na mie kabisa mie kufika hapa mimi sijifunza kitu, najifunza kabitu paske ukishatapata appel, ushasikia ndugu yetu Baleke anafoka anasema hivi na hivi, yapasha kwa hivi, kiza na anateremuka muzake, na wewe ukisema inatupatia idée déjà, na tunapata bitu ya kuongea kwenye neno iko njo kwa ingine inatokaka. Sasa wasiwete tu weekend ya mzuri, na Mungu awalinde na awajalie, na sana sana mjikinge na corona. Asante sana.
Asante kabisa.
Asante sana ndugu Espoir. Kwa sahii ndataka tu nifanye kidogo yenye tuligusia kuhusu tuligusia kwa siku ya leo, alafu après pale mimi nikimaliza nampatia ndugu Baleke apane mawazo yake ya mwisho na pia kufunga emission yetu ya leo. So kama gisi tulikuwa tuliwaambia, tulikuwa tulisema kwamba leo tutaongelea kuhusu viongozi kama ni chanzo ya insécurité. Inaweza kuwa insécurité yoyote alimentaire na ingine insécurité tu yoyote yenye inaweza kuwa. So kutokana na comments ama kutokana na vitu vyenye tulijadiliana hapa, tulikia kujikutana kwamba cause za insécurité yoyote yenye iko nyumbani ya kwanza sana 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 a 90%, 95 ni viongozi. Juu kiongozi ndio kila kitu. Ushasikia? Kama unampatia njo akuongoze, na unaona yua bila kiongozi hawezi enda fasi.
Hauwezi enda fasi, inabidi uko na kiongozi mwenye atatuma vile vitu vyenu bikuwe réalisé. So ilikia jikuta kwamba hatuna viongozi wenye bako na souci ya nchi, hatuna, hawana nao, hatuna viongozi wenye wako na volonté ya kutaka kubadilisha mambo. Tuko na viongozi wenye wako pale juu ya maintérêt personnel, njo wenye wako. Tuko na viongozi wenye bako pale wenye wanajipenda peke yao, wanapenda matumbu zao na mafamilia zao, hawapendi wananchi. So njo kitu tulikia tukaona kwamba shida yenye iko nyumbani sana ni kukosa viongozi wenye wako na uzalendo ya kutumikia wananchi, wa viongozi wenye wako na hamu ya kuona nchi yetu nasonga mbele. Ndio na sisi tunaweza kuwa na mashida kidogo kama wananchi, lakini kwa yani pourcentage za mingi ni viongozi njo chanzo cha insécurité nyumbani. So njo kitu tulijifunza hiyo. Alafu next week tutakuwa na mada yetu mzuri na tutakuwa na tofauti kidogo kama kawaida yetu. Tunakwanga na émission yenye tunafanyaka mu Kiswahili. Hii émission yetu tunaifanyia mu Kiswahili kila siku, but next week kama gisi mnaona pale tutakuwa na dada yetu anaitwa Delali and anatoka Gabon. Ye ni mtu wa Togo lakini ameishi Gabon sana. So tutaongelea kuhusu mila ya Gabon na mila ya Congo. So next week itakuwa ni tofauti. Wandugu, naomba mkuje kabisa, msikae. So unaona tuko tunaweza pata batu kutoka nje wanakuja kwa Winnipeg Swahili TV, kisha sasa wewe mtoto wa nyumba unakosa kuprofiter. Njo hiyo. So next week na mada yetu aye ajui Kiswahili, mbo mada yetu tutaifanya mu Anglais, itakuwa ni tofauti kidogo na gisi mbo tutakuwa tuna mix, ndio hivyo Espoir, tutakuwa yeah.
Sana sana Kifaransa tutatumbuiza lugha ya kunyumba pale kabisa.
So anayo tena français, donc tutakuwa tunachanga vyote. So tutachanga français na changa anglais, alafu na tutaongea na Kiswahili, lakini Kiswahili tutaongea sana wakati yeye haiko
Kiswahili hatuwezi kosea Kiswahili. Na Kiswahili ndio tunajua prioriser hapa hivi.
ya tutaongea na Kiswahili, but yeye mostly ataweza ongea mu français na mu anglais, njo hiyo.
Yeah.
So next week tutakuwa na tofauti kidogo kama gisi tunazoea. Na mia yangu tu ni kuwashukuru kwa kila mtu na pia tena kushukuru ndugu Baleke kwa initiative ya mzuri ya kutuletea platform yenye quand même tunaweza ongea na wandugu, tuna bénéficier na sie na hao wana bénéficier kwetu, inakuwa vice versa. Tunashukuru sana kwa hiyo na Mungu akubariki, na pia kwa wale watu wanatusikianga kila siku tunawashukuru sana ndugu zangu. Unajua mtu akikupatia sikio vraiment ni mtu wa kuheshimia. Ya, ni mtu wa kuheshimia sana. Mtu akikupatia sikio akusikie ni mtu wa kuheshimia, mtu wa deserve respect, ndio kisi wanasemaka. So samedi tunawakaribisha, usikose, ukuje uchangie mawazo, tujue mila ya watu wengine, tuijue nao na yeye pia ajue mila yetu ni gani. So kama next week tutaongelea kuhusu mila, tutaongelea kuhusu marriage, tutaongelea kuhusu ndoa mu mila ya Kikongomani, na pia yeye ataongelea ndoa ku mila ya Gabon, batu ya Gabon. Alafu pia tutaongelea kuhusu yani nizamu. Nizamu ni discipline.
Discipline.
Tutaongelea kuhusu respect, heshima. Tutaongelea kuhusu heshima kwa watu wakubwa. Gisi sisi tunakuwa tunaheshimia watu wakubwa nyumbani, naye ataongelea kuhusu heshima Gabon. Eske ni moja ama aje? Njo kitu tutaongelea hivyo. So tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Have a good night. Na pia wa nyumbani, mchana mwema. Asante sana ndugu Baleke.
Asante sana, tunashukuru kaka Kiza kwa kuweza kuendelea kujiunga kwenye hii programu ya Diaspora Show, na ni Diaspora Show ambayo tulisema kwamba ni kipindi ambacho kinawakujia kila mara, na kama kawaida mkuwe mnatufuata, mnatusikiza jinsi ambapo tuko tunazungumuza. Niliwaambia last time kwamba haiko siasa ndo tuko tunapiga. Watu wengi wanaweza fikiria maybe ni siasa, lakini haiko siasa. Tuko tunajaribu kuzungumuza, kuangalia reality ya mambo ambayo yako katika nchi zetu na kawaida. So kwa hivyo ningependa tu kuwakumbusha, kuambia kwamba tunaendelea kuzungumza hapa kwenye Winnipeg na tunahitaji watu wengi muanze kuwa na jiunga, twende kwenye YouTube account yetu, tuendelee kujaa. Unajua nilikuwa nasema hivi leo mchana kwamba ikiwa hauwezi kusubscribe kwenye channel, yamaanisha kwamba hatuwezi kupata nafasi ya kustream live tena. Tulikuwa tuna stream live, watu walikuwa wanatufuata kwenye YouTube, lakini sasa hii hawatufuati kwa sababu subscriptions, na wakatuambia tufike 1000. So sasa hii tuko 200 na kitu, tuko tunapanda vizuri, lakini tunahitaji at least ujaribu kuambia marafiki, jaribu kuambia mandugu, majirani wa subscribe. Unaenda tu kwa jirani anambia, hey, tuangalie kwanza hii channel Winnipeg Swahili TV. Anaweka kisha pale chini ku TV pale una subscribe, mbele uanze kuangalia, ama pale kwa kompyuta yake unaangalia, ama kwa simu una subscribe ili wakwe wanatufuata. So mengine zaidi, nataka kuwashukuru kabisa wandugu wote ambao wameweza kuwa pamoja nasi. Kama vile mnavyojua, tuko hapa, tuko watu watatu ambapo tunaendelea kufanya hii kipindi, lakini tunaweza penda tukue hata wanne. Na mimi naweza penda hata siku moja ni kale kwanza, niache Kiza na Espoir na mwingine wafanye hii kazi, unaona. So hiyo ndio kitu tunataka. Unajua tunataka kusaidiana, wasema uongozi nini. Tunataka kushukuru watu ambao wametufuata wote, na pia tunaona Pastor Theo amesema tubarikiwe.
Amen.
Ya, tunashukuru sana kwa hizo baraka Pastor Theo, na tunashukuru na tunafurahi pia kwa kuweza kujiunga pamoja nasi.
Amen, amen. Amen, Pastor.
Na tuliona leo mchungaji Theo alikuwa anaombea Kongo, Alikuwa anaombea leo Kongo, inaonekana kabisa bado naye ana ile moyo ya nyumbani.
Haiko sawa wa district tunalala mwa inchi. Kwa Papa Mungu akubariki sana.
Wengine ni kwamba walikuja wavumilie waishi tu wake hapa basi, lakini tunashukuru kwa sababu kuna wale watu ambao wanakumbuka kuombea nchi yao. Kama vile nisema juzi, tuko na drapo ya Canada na ya Congo, tuko wa Kongole lakini tunaishi mu Canada, tuko wa Canadien tunaishi tena, tuko wa Canadien me ba Congolais tena, so tuko kote. Yeah.
Sana sana Wakongomani wanaishi Canada. Au niaje Kiza?
Majorite ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Wakongomani wanaishi Canada.
Wakongomani wanaishi Canada.
Ben.
So kwa hivyo msifikirie kwamba tuko hapa tusikue kama wale wengine wakifika hapa akitaka wakimwambia kama ni Mkongomani hataki kujua. Unaona, hawezi jichange identite, tabakia tu Congolais forever, na siku utakufa atasema one Congolese died. So yeah, identite tu haitabadilikaga. Na ndio sababu tunawaambiaga mkuwe mnatusapoti, wa ndugu zenu mkuwe mnatusapoti. Usijifanye unatupata tuko kwa Facebook, tuko live, tuko tunafanya show fulani. Tuangalie, tushare kwa watu wengine, tuchangie kwa watu wengine. Sio kupita unapita tu na scroll, unakuta hata bibi yangu haizi fuata show zangu zenye niko nafuata.
C'est dommage.
Ni huruma sana.
C'est dommage.
Unakuta girlfriend ya huyu haizi angalia hata show yenyewe anaongoza.
C'est dommage.
Girlfriend wa Espoir hawezi fuata wenye Espoir anaongea. Sasa unaona kama ni huzuni sana.
Ole ni ole sana, ole sana, ole sana, ole sana.
Ni huzuni sana baba.
Acha mimi ni rectify, lakini hapana, mi hapana.
Hatuna preuve.
Sasa unakuta, angalia, unakuta mtu ndo president wa community hawezi fuata kitu ya mtu wake wa community kenye anafanya kwa kanisa.
Hatuna preuve. Make iko sasa uko mchungaji wa kanisa lakini bibi yako aingie mwele kanisa. Si laana ile.
Ndio challenge hiyo, ni laana kubwa sana. So ndio hivyo, ndio nakutaga watu wanasema ke we need to support each other, tusaidiane. Mimi nataka kuwashukuru wa ndugu zangu kwa sababu wamenijenga sana na wako wananifanya najisikia tu kufanya vitu vikubwa kila siku. Lakini usijali, siku moja utashangaa.
Mtashangaa siku moja, nilisema tena hapa, siku moja mkiona tunaanza endea fasi tofauti, msishangae juu hiyo ndio kawaida ya maisha. Maisha haikuagi pale pale. Unaanza pole pole, pole pole, pole pole. Siku yenyewe mtaona tulishakuwa si tunaanza kuingiza kidogo kidogo.
Sasa tunakuwa international.
Si tunaanza kwenda pole pole, tutaanza kuleta wadepute, Siku tutaita president sasa mwenyewe watu watashangala.
Yeah.
Hata sasa tuko tunafikiria kuleta watu kutoka Tanzania kwa video pia, ba kutoka Lubumbashi wako tayari wako wanataka kuwa wanafanya vipindi hapa. So msifikirie kwamba tutabakia vile, tuko tunaenda tunakomala. Unajua watu wanapenda ile kitu ya kutukanana. Tukifika hapa tuanze kutukana, watu watayala hivi ma views za ajabu.
Au tuanze ongea vitu vyenye haife kuongeleka.
Baba, nikiingia tu hapa nianze kuchamba Kabila, Emmanuel Kabila, naanza kumchamba na mchamba, ndajaza ma view. Nikifika hapa naanza kuchamba Pastere Theo na chamba Pastere Theo, watu watayala hivi hivi. Lakini wakati tunazungumza mambo ya nani ya kawaida ya kusaidia jamii, watu wanakuwa kama wanaangalia tu, anapita. Lakini hizi ndio vitu za maana, maana zinatusukuma mbele. Basi tumezungumza sana, na hii yote ni kukuambia kwamba kumbuka tuko na Diaspora Show ambayo tunaipichaga hapa kila siku, kila Saturday. Tunakuwa na hii kipindi chetu ambacho tuliamua tuko tunawaletea. Tulisema tutakuwa tunazungumza mila na desturi, tutakuwa tunaiongea kabisa mila na desturi. So hiki kipindi kinaletwa na kama kawaida na utaendelea kufanya. Basi tuzidi, Mungu akubariki, usisahau kusubscribe na uendelee tu kujiunga pamoja nasi. Ciao, we love you. Tunasema bye bye. Tulisema sasa tutacheza wimbo ya Mkongomani, ndio tusema.
Ndio kukanyimbo ketu kama tunapakutie tukacheka ile kanyimbo.
Tukacheze mbele twende. Aseme kuna request yenyewe wanasema lazima tuweze kukacheza.
Iko special.
Tusikie kwanza ako ka wimbo ase ni ka special kwetu.
La Preso Zemike, tazama Wakongomani wanapoziisha nchi yao wenyewe. Elizabeth Petit, wape mziki mtamu. Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Na saini mikataba ya kuita Kongomani kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Na saini mikataba ya kuita Kongomani kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Unanifanya nilie sana wewe, unanifanya mimi nipate kiwewe. Ona siasa na kupeleka vibaya, hadi umepoteza hali ya ubinadamu. Hata dhamiri una tena, hata huruma una tena wewe. Nakubali wageni wajanyanyasa, Wakongomani chini waongeza pesa. Kote yako unaingiza mamilioni kwa kumwaga damu ya Wakongomani wewe. Wewe kuwa na huruma wewe, kuwa na huruma. Kongomani wewe, nakuomba penda nchi yako. Kongomani wewe, nakuomba penda nchi yako. Saini mikataba ya kuita Kongomani kisa utapewa pesa wewe. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Saini mikataba ya kuita Kongomani kisa utapewa pesa wewe. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho.
Hii ni hatari kweli.
Hebu sikia redioni wanavyoongea, eti wameasili watetee raia. Sasa vitani kwa nini wanawaua? Wanawabaka na kupora mali zao. Watu wengi wanajiingiza porini ili wapate umaarufu ndani ya Kongo. Kuna wengine wameona kushika silaha ndio nyepesi ya kutajirika. Wamekalia kuvuruga nchi yetu ili waitishwe Kinshasa wapewe vyeo. Ndio kwa maana wamemua Mamadu ili vita isiishe ndani ya Kongo. Huruma, huruma mama. Mara Sun City kwa ajili ya amani, Addis Ababa kwa ajili ya amani. Pesa zinapotea ila hawaelewani, wataelewana vipi jamani, wakati vita este inaingiza mamilioni? Wataelewana vipi jamani, wakati wamejaza pesa za wazungu? Na, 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 na. Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Kongomani we, nakuomba penda nchi yako. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Kongomani wewe, nakuomba penda nchi yako. Kongomani wewe, nakuomba penda nchi yako. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Na saini mikataba ya kuisha Kongomani, kisa utapewa pesa we. Kongomani wewe, tambua pesa zina mwisho. Ewe Mola. Yeah, nafia nchi yangu. John P.I. Mheshimiwa Mamadu, lala mahali pema peponi. Mheshimiwa Zabuloni, Mheshimiwa Kayamba, tutawakumbuka daima.
Asante sana kabisa. Ya.
Dazuena, André le technicien, tuko pamoja wenzangu, pamoja sana.
Huyo alikuwa ni John PI. Huyo alikuwa ni John PI kabisa.
Respect.
Huyo ni John PI kutoka hapo Uvira. Basi hatuna mengi ya kusema isipokuwa kukushukuru mtazamaji ambaye anaendelea kujiunga pamoja nasi. Basi Mungu akubariki, tuzidi kuonana tena next time. Basi bye, bila bye bye.